Yes bana, moja kati ya habari ambayo hivi sasa imeweza kutrend pale Instagram ni kwamba baada ya Zuchu kuweza kuomba kuterminate contract, I mean, kuvunja mkataba na waajiri wake wa WCB baada ya kugombana na mpenzi wake ambaye ni bosi CEO wa WCB anaitwa Diamond Platnumz. Ni issue ambayo imeonekana kwamba sasa hivi Zuchu yuko serious kwamba anahitaji kumove on, yani kwamba kuweza kuachana na WCB mazima kabisa. Sasa kabla sijaendelea, make sure kwamba una like, una share, na comment, subscribe, lakini pia turn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo tutakuwa tunakusogezea hapa katika Fim Online na kuweza kupata zile notification katika channel yetu. Sasa Trouble in Paradise ni kwamba Zuchu baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz almost kama wiki hivi sasa hivi tukaona kwamba mengi yamezungumzwa. Esma Platnumz anasema kwamba alimlazimisha Zuchu aweze kubaki na asiweze kupaka zile begi zake na kuondoka kwa Zanzibar. Na Esma Platnumz akaenda mbali zaidi na kuzungumza kwamba penzi la Diamond Platnumz na Zuchu kuna kitu ambacho kimeweza kuingia hapa kati, ambaye anahusishwa mwanadada kutoka pale nchini Kenya ambaye anaitwa Tanasha. Kurudi kwa Tanasha, na ikumbukwe kwamba Tanasha aliweza kuwa off kwamba katika mtandao wa Instagram takriban kwamba mwaka mmoja hivi miezi 10 hivi, na sasa hivi ameweza kurudi rasmi mzazi huyu wa Diamond Platnumz, mzazi mwenzake ni Diamond ambaye wanapendana sana. Ukiangalia hata familia kina Diamond amekuwa mara nyingi wanamtaja Tanasha. So licha ya kutajwa kwa Sara ambaye alitambulishwa pale katika usiku wa I mean ile show ya Serengeti Right, na tukaona kwamba Diamond Platnumz alimuita pale stejini na watu wakasema kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekosa heshima kwa Zuchu, na hiyo imekuwa ni sababu mojawapo ambayo inahusishwa. Lakini pia kingine ni kwamba Tanasha Donna bana naye inasemekana kwamba alikuwepo siku ile na alienda kulala pamoja na Diamond Platnumz na ikapelekea Zuchu kuona kwamba hana thamani kwa Diamond Platnumz. So ni vitu ambavyo sasa hivi vimeweza kutajwa katika mgogoro huu ambao unaendelea, na kikubwa ambacho leo hii kimeweza kuzungumzwa ni kwamba Zuchu kupitia ile Insta story yake ameweza kudemand kwamba kuterminate contract dhidi ya waajiri wake ambao ni WCB. So pia Mwijaku amezungumza vingi kuwahitaji kwamba wawili hawa waweze kwenda katika mamlaka husika kupimwa akili zao, na pia tumeona kwamba Zuchu bana ameweza kwenda mbali zaidi na kusema kwamba anahitaji kuvunja mkataba. Hii inaonyesha kwamba mwanadada yuko serious na ameamua kumove on, yaani kwamba kuweza kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu ameona kwamba share yake ama kile ambacho alikihitaji kwa Diamond Platnumz kashaweza kukipata na amechoka kudhalilika ama kudhalilishwa kila siku. So Zuchu ameamua kumove on. Wewe unaonaje katika hiki ambacho Zuchu anakidemand sasa hivi, kuachana kabisa na Diamond Platnumz, lakini pia kuvunja mkataba na waajili wake ambao ni WCB? Je, ataweza kuambiwa alipe kiasi cha shilingi ngapi? Kwa sababu tumeona kwamba mara nyingi Diamond Platnumz kwa wasanii wake ambao amekuwa na wabrandi amekuwa anawatoza kiasi fulani cha fedha kama chaji ambayo ya kuvunja mkataba na WCB. So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe hapa.